Wanazileta Tanzania, wanazipiga, wanaenda kujenga mijengo ya kifahari, wananunua majumba Madubai, wananunua nyumba Cape Town, South Africa. Lakini inapofika kulipa ni mimi na wewe na yule na dadangu pale na huyu mtoto atakaa akikuwa deni atalikuta. Hawa watoto deni watalikuta, lakini waliofaidika, deni la taifa linapanda kila siku. Kila Mtanzania anadaiwa, wakati wanaokula ni wachache sana. Nadhani hawafiki hata 1,000. Hii nchi ina watu milioni 60, lakini wanaofaidika moja kwa moja na matunda ya nchi na fedha za nchi sidhani kama wanafika hata 1,000, ndugu zangu. Wengine wote sisi ni mateso. Wafanyakazi mateso, wakulima mateso, wafanyabiashara mateso, wote ni shida. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa, makundi hayo yote niliyotaja, tuungane kwa pamoja, tuwe na dhamira moja tu, kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, ndugu zangu, hasa walimu na ndugu zangu wa vyombo vya dola, polisi, wanajeshi, sijui JKT, sisi wote ni waathirika. Lakini wenzetu hawa, unapofika wakati wa uchaguzi, serikali itakimbilia kwa walimu, itawapa t-shirt zile, kofia ya tume ya uchaguzi na t-shirt ya tume ya uchaguzi. Mwalimu wangu akipiga ile, akitembea hivi, anajiona kama naye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hivi, anaenda kutukata sisi tusitangazwe kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana ndugu zetu walimu mliokuwepo hapa, ifike wakati na nyinyi sasa mfanye kama wananchi wanachotaka. CCM akiwaambieni fanya 1 2 3, wanaoagiza hawawi kule kwenye vyumba vya kupigia kura. Kwenye vyumba vya kupigia kura fanyeni jambo lililo sahihi. Kataeni serikali ya Chama cha Mapinduzi ili maisha haya yapate unafuu. Maisha yamekuwa magumu sana ndugu zangu. Sukari bei mbaya sana. Huku kwenu sukari bei gani? 5,000. Wakati Malawi iko hapo tu, ukivuka upande wa pili wa Malawi unaweza kukuta sukari labda shilingi 1800 au 2000. Petroli, diesel bei juu. Umeme bei juu. Yaani huna hata cha kufanya ukiangalia namna gani CCM wanatuletea hali ngumu ya maisha kiasi hiki. Na sisi hatuchoki kusema. Unaniona mimi Sugu niko hapa naongea na wewe. Ni kweli mimi na uwezo wa kununua hiyo sukari kwa shilingi 5,000. Lakini kama mimi nina uwezo wa kununua sukari shilingi 5,000, wananchi wangu Mbeya labda 50,000 au 60,000 hawana huo uwezo, mimi ni bure kabisa na nitakataka. Lazima nisimame, watu wote wawe na uwezo wa kunywa chai kama ilivyokuwa katika enzi za Nyerere na miaka ya nyuma. Angalau CCM ilikuwa ina aibu kidogo. Maana CCM ya nyuma ilikuwa ina aibu kidogo ya Nyerere, kina Kawawa walikuwa wanaona aibu kuiba, walikuwa hawaibi. Hata mtu akiiba ataenda tu kujenga jumba tu ya kuishi kwamba nisiye angalau. Lakini leo hii tuna viongozi ambao mtu anaiba hela ambayo haihitaji. Wewe mtu unaiba dola milioni 100 kwa nchi yako, waziri bwana mdogo unaiba dola milioni 100, unaiba dola milioni 50, hayo ni matrilioni ya hela. Unaiba hela ambazo hutaki mtoto wako ajue, hutaki mke wako ajue, unaenda kuzifisa Ulaya. Matokeo yake unakaa sebleni, kila ukimwona Sugu kwenye TV unapata mweto, roho inadunda kwamba Yesu anataka kunichana. Matokeo yake unakufa kwenye kochi ukiangalia TV, hela zetu zinapotea huko, wakati hizo hela afadhali ungeziacha hapo ujenge viwanda, ungeajiri hata vijana basi, na sio kuiba hela zetu alafu mnaenda kuziweka kwenye mabenki ya nje huko. Ndugu zangu, people, tunataka kuondoa CCM madarakani kwa sababu CCM ni wapenda anasa. Wanapenda sana anasa, wanapenda kupeana mashavu. Mimi nimeshinda, nani yuko wapi? Nani mtu wangu wa mtandao yuko wapi? Wako hawana utaratibu. Serikali ni kubwa sana, mawaziri ni wengi sana wenzetu, na ndio maana tukizungumza masuala ya katiba mpya, tunataka hivi vitu viwe kikatiba. Tunataka iwe kikatiba, tuijulikane kwamba nchi yetu hii tunataka mawaziri wawe wangapi.
Wasizidi wangapi? Awe Rais Sugu, awe Rais Haonga, awe Rais CCM, awe Rais Chadema, hakuna kuja tu na kuamua kwamba nilimsahau mshikaji wangu naye hana nafasi, unaongeza wizara. Kwa hiyo leo tuna wizara hizi, kesho tuna wizara hizi. Haiwezekani ndugu zangu. Nchi kama Marekani, swala la wizara ziwe ngapi liko kikatiba. Hawezi kutoka rais tu akajiamulia kutunga wizara. Nchi ile ina watu zaidi ya milioni 350. Nchi ya Marekani ina watu milioni 350, lakini baraza lake la mawaziri wako 13 tu. Ukichanganya na manaibu na nini hawavuki 20. Nchi tajiri ina watu wengi sana. Sisi Tanzania watu milioni 60, mawaziri wangapi? Au ngapi tuna mawaziri wangapi? Maana hata sikumbuki. Maana unaweza tuna mawaziri takribani mawaziri zaidi ya 30 na manaibu takribani 40. Ukija sasa wakuu wa mikoa, ukija wakuu wa wilaya, ukija sijui madedi, yaani kuna makorokoro mengi yanayofanya serikali iliyo likubwa, na mbaya zaidi hawa wote wanataka wawape watembelee magari ya kifahari, ambapo gari moja lina gharimu mpaka milioni 500. Sasa una mawaziri wangapi? Na kwa mwaka serikali hii ya CCM kwa mwaka wanaagiza mamia ya magari ya milioni 500 ma V8 kwa ajili ya anasa tu. Unajiuliza, hii nchi, hao watu nao hawa viongozi hawa walio wengi ni maskini, wamezaliwa humu Mbozi humu, wameenda shuleni kwa miguu, wameenda shuleni pekupeku. Unakuwa unasoma, unaenda chuo kikuu kidogo, unarudi kwa wanambozi, wanakuamini, wanakufanya uwe mbunge. Kutokana na katiba yetu, mbunge ndio unakuwa waziri. Unaenda Dodoma, mara umeteuliwa waziri, sijui naibu waziri, na wewe unapewa V8 gari ya milioni 500. Unasahau watoto maskini wenzako Mbozi, na wewe unakuwa huko kati ya watu wa juu kabisa, elite wa taifa hili. Huwezi tena kutetea, huwezi hata kusema kwamba mimi sistahili gari ya milioni 500 wakati ndugu zangu kule Mbozi wanakula vumbi kila siku. Hatuna watu kama hao kwenye Chama cha Mapinduzi, na hii ndio maana tunataka tuondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Ndugu zangu, kuna sababu gani waziri wa kilimo kutumia V8 la milioni 500? Kuna sababu gani? Waziri wa kilimo, mashamba yenyewe ndio haya, barabara zenyewe ndio hizi, mpige na pick up tu huyo, double cabin linamtosha, aweke na mfuko wa mbolea dapu kwa mfano, anapokuja kutembelea wakulima. Unakuja na V8 unakwenda nayo wapi? Waziri wa kilimo piga pick up, waziri sijui wa ujenzi piga pick up, barabara zenyewe hakuna. Sasa barabara zenyewe ndio hizi, alafu waziri anakuja na V8, atakujaje kukagua hizi barabara? Atajuaje hizi barabara? Matokeo yake anashindwa kufanya ziara akiogopa ataharibu gari. Kuna deni. Tusicheke ndugu zangu, ni lazima tuondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu wanapenda sana anasa. Wewe DC mkuu wa wilaya tu, mshahara wenyewe milioni 2 sio milioni 3, badala hata basi uongezee mshahara wananchi wafanyakazi, unaenda kumpa ligari la milioni 500. Ndio maana kuna malalamiko ya wizi wa spare, kwa sababu unampa mtu bonge ya gari, dereva anaendesha wa serikali, umempa gari la milioni 500, mshahara 260,000, atauza tu tairi, atauza tu kabileta, atauza mafuta, atauza hiki. Kwa sababu gani? Hatufanyi mambo kwa kujipanga, tunafanya ili mradi. Hii serikali inapenda anasa. Angalia ziara za nje. Ni kweli tunataka rais na viongozi wenye mandate watoke nje. Tulikuwa tunamwambia Magufuli, hebu toka nje brother, kula ndege, nenda kaangalie dunia inakuwaje. Lakini hatukumaanisha haya wanaoyafanya. Haitakiwi rais anaenda ziara, anaenda na watu 50, watu 60, watu wamejaa ndege, wanaenda kufanya nini? Mpaka machawa nao wamo ndani humo, eti nao wako kwenye msafara wa rais. Hivi wataenda kuongea na nini? Matokeo yake wanapata aibu, zinarudi picha huko wako Korea. Sisi upande wetu rais amekaa na watu kama 80.
Wenyeji wao ambao wanaenda kuwaomba hela wamekaa upande wa pili watu sita tu, sijui waziri, msaidizi wa waziri, mhasibu, watu sita tu wamekaa pale kwa ajili ya kuwasikiliza watu 60, sijui nao wameenda kupiga makofi pale au wameenda kufanya nini. Lakini hao ndio CCM, wanapenda sana anasa. Tunatakiwa tuwaondoe madarakani, tuingize serikali ya Chadema. Serikali ya Chadema, rais anakwenda Ulaya, hakuna kuzidi watu 10, 15, wakizidi sana 20 kulingana na umuhimu wao. Na sio unaenda rais nchi za nje unaambatana na watu 50, watu 40, watu 60. Hizo zote ni fedha, zingebaki hapa zingeweza kufanya mambo ya maana sana.
Ajira kwa vijana ni shida, ajira kutolewa kwa upendeleo, watoto wa vigogo wa CCM.